Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi istafa sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala alalamin waja'alahu nukhbatan nukhabi wa khiyar alkhiyar. Fahuwa sallallahu alayhi wasallam safwatul mustafain al-akhyar. Sallallahu alayhi salatan kamilatan daima yushariku fiha al-azal al-abad wala yusharikuhu fiha min khalqi llahi ahadun. Salatan la tukhbaru fatuhadda wala tuhsaru fatuadda. Wa ala alihi al-aqrabin wa ummahati al-mu'minin wa sahbihi nujumi al-muhtadin wa rujumi al-mu'tadin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل الأكارم الأمانة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tumekusanyika leo katika muda na siku na wakati kama huu, hadaf, lengo likiwa ni kukumbushana na kupeana faida mbalimbali, faida ambazo zataallaq na safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari ya Isra pamoja na Mi'raj. Isra pamoja na Mi'raj ni kisa ambacho ulama wametofautiana juu ya akwali nyingi, takriban kauli sita ama saba, kwamba tukio la Isra pamoja na Mi'raj lilikuwa lini, lakini hatutueleza hizo akwali. Midhali kisa chenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha ndani ya Qur'an. Sasa ma huwa al-Isra? Isra ni nini? Al-Isra rihlatun ardiyya wal-intiqalu al-ajib bilqiyas ila ma'lufati an-nas alladhi hadatha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa mu'jizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Miraji ni safari ambayo ilikuwa ya ardhini, safari ambayo ilifanyika ardhini kutoka sehemu moja katika ardhi kwenda sehemu ya pili katika ardhi. Idhan ni rihlatun ardhiya, ni safari ambayo ilikuwa ya ardhi. Lakini kadhalika ni intiqalul ajib. Safari hii tunayozungumzia ya Isra kulikuwa ni kuhama ambapo ni kwa ajabu. Kwa ajabu kwa kiasi kipi? Maanake lazima tuwe na kiasi ili tujue kwamba ni safari ya ajabu ama si ya ajabu. Walintiqalu alajib.
Na kulikuwa ni kuhama kwa ajabu, bilqiyas ila ma'lufati nnas, ukipima, ukichukulia kiasi, ukifanya mukarana, ukikompea na namna ambavyo watu walikuwa wamezoea. Alladhi, safari ambayo hadatha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari yenyewe ni Masjid al-Haram, ilianzia katika msikiti mtukufu wa Makka ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa Bali, mpaka msikiti wa Bali. Umeitwa msikiti wa Bali lilbu'di alladhi bainahu wa baina Masjid al-Haram, kwa sababu ya ule umbali ama yale masafa ambayo yanapatikana kati ya huo msikiti wa Aqsa pamoja na msikiti wa Makka. Lengo ama hikma ilikuwa ni nini? Ni mu'jizatan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Safari hii ya Isra ilikuwa ni muujiza kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Isra ni rihlatun ardiyya wal-intiqal al-ajib bilqiyas ila ma'lufati an-nas alladhi hadatha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa mu'jizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kumbe hikma hasa ya safari hii ya Isra, pamoja na kwamba lengo lilikuwa ni kuonyeshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama zinazotambulisha uwezo wa Allah, kama ambavyo Kari amesoma katika sura al-Isra tutaona. Lakini pamoja na lengo hilo, kadhalika safari hii ya Isra ilikuwa ni muujiza kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ulama mbalimbali wamesema muujiza hasa ulipatikana katika hii safari ya Isra. Ama katika Mi'raji wanasema kulikuwa na tasliya. Kwa nini? Tutaeleza kama dakika zitatosha. Wal Mi'raj, Mi'raj maana yake nini? Mi'raj su'uduhu sallallahu alayhi wasallam min Bait al-Maqdis ila as-samawati al-ula ila makanin ma aradahu Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahu. Mi'raj ilikuwa ni kupanda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka katika Baitul Maqdis Palestina mpaka kwenda alipopataka Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mbingu huko. Kapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya kwanza kapita kamkuta Adam, kama ambavyo tutaelezwa. Mbingu ya pili kamkuta Yahya pamoja na Isa, mbingu ya tatu kamkuta Yusuf, mbingu ya nne kamkuta Idris, mbingu ya tano kamkuta Harun, mbingu ya sita kamkuta Musa, mbingu ya saba kamkuta, kama ambavyo tutaelezwa, kaenda mpaka huko. Lakini safari hii ya Mi'raj hikma yake ilikuwa ni tasliya, ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amma laqahu, kutokana na yale ambayo aliyapata Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ami al-huzni, katika ule mwaka wa huzni, mwaka ambao alifariki ammi yake Abu Talib pamoja na mke wake kipenzi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamilisha mwaka wa 9 katika utume wake, wa baada tis'i min sini risalatihi mata Abu Talib dhu kafalatihi wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat min ba'di ayamin thalathatin madat.
Sasa kwa nini tuseme Isra lengo lake ilikuwa ni muujiza, na kwa nini tuseme Miraj lengo ama hikma ilikuwa ni taslia na sio muujiza? Ayuha al-ikhwa ibadallah, wanasema muujiza ni amrun khariqun lil'ada maqrunun bitahaddi yujrihi Allah subhanahu wa ta'ala ala yadi nabiyyin min anbiya'ihi tasdiqan linubuwwatihi. Jambo mpaka liwe ni muujiza, sharti liwe na mambo manne. Sasa haya mambo manne ukiangalia katika safari ya Mtume ya Miraj utakuta jambo moja la kosekana. Muujiza ni jambo ambalo ni khariqun lil'ada, linakuwa limevunja yale mazoea ya watu, limekuja kinyume na watu walivyozoea, na jambo lenyewe linakuwa ni makurunun bitahaddi, limekutanishwa na tahaddi. Tahaddi lazima kupatikane kuwashinda watu kupitia jambo hili. Tena jambo lenyewe yujrihi Allahu subhanahu wa ta'ala ala yadi nabiyyin min anbiya'ihi, Allah analipitisha katika mkono wa mtume miongoni mwa mitume wake, lengo likiwa ni tasdiqan linubuwatihi, kusadikisha ule mtume wake. Sasa haya mambo tukiangalia katika Miraj, katika Miraj ni kweli ni amrun khariqun lil'ada, lakini tahaddi haikupatikana. Utanielewa vizuri na kusikia. Ili apatikane mshindi katika jambo fulani, lazima watu washindane, sivyo? Tena washindane watu ambao wanaweza kufanya hicho kitu, sio ashindane mtu anayeweza kufanya kitu na mtu asiyeweza. Si mashindano hayo. Tunaposema mashindano ya Qur'ani, maana gani? Ni kwamba wale washindani wote wana angalia mfano katika muujiza wa Qur'ani. Tumesema Qur'ani ni muujiza na ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale Waarabu waliambiwa kama mna shaka kutokana na haya tuliyomteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi fatu bisura, hebu leteni japo sura moja, leteni japo sura moja, min mithlihi, mfano wa hii Qur'ani. Kwa sababu wao walikuwa ni Waarabu, ndivyo sivyo? Tena wao walikuwa na malaka, walikuwa wao lugha kwao inafanya ma la tafalu suyuf, mambo ambayo panga haziwezi kufanya. Walikuwa fusaha, walikuwa bulagha. Tena wale shuara wao walikuwa wanalindwa kama marais. Uwezo walikuwa wanao, maadhalika wakashindwa kuleta mfano japo wa sura moja. Hii ndiyo muujiza. Na kwa nini walishindwa? Kwa sababu ukisoma katika I'jazul Ilmi fi al-Qur'ani was Sunna, wanasema ukiangalia kila neno katika Qur'ani pale lilipo ndipo hasa lilitakiwa liwe pale pale. Nitatoa mfano mmoja alafu niendelee. Katika Suratul Baqara aya hii niliyosoma imekuja, fa'atu bi suratin min mithli wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Leteni japo mfano wa sura moja. Tayib, katika Suratu Hud wameambiwa walete japo mfano wa sura 10.
Swali linakuja, kwa nini katika Suratul Baqara waambiwe walete japo mfano wa sura moja? Alafu kwa nini katika Suratu Hud waambiwe walete japo mfano wa sura 10? Kwa nini sura 10 wasingaliambiwa wazilete, ama aya hiyo kwa nini isingalikuja katika Sura Al-Baqara na hii japo mfano wa aya moja ikaja katika Sura Hud? Kwenye Baqara wameambiwa walete japo mfano wa sura moja, kwa sababu kabla hujafika katika Suratul Baqara, hapa nyuma kuna sura moja tu ambayo ni Suratul Fatiha. Tamam? Kuna sura moja tu ambayo ni Suratul Fatiha. Kadhalika katika Suratul Hud, kabla hujafika katika Suratul Hud, hapa nyuma kuna sura 10. Fatiha yenyewe, Baqara, Al Imran, Nisa, Maida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, 11, Hud. Sasa wangeweza kuleta vipi kila neno likae mahala pake? Hii sasa ndio muujiza. Kwa hivyo tunasema Isra ilikuwa ni muujiza kwa sababu wale watu wa Makka walikuwa wana uwezo na walikuwa wameenda mpaka huko, lakini muda waliokuwa wanautumia na muda aliyoutumia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni tofauti baina al-mashriq wal maghrib. Baadhi ya ahlul ilm wanasema safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda, mtu akikaa hivi akinyanyuka huwa kunakuwa kuna joto joto pale. Wanasema kabla lile joto halijapotea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesharudi. Tena sio mpaka hapa, mpaka hapo Baitul Maqdis, amekwenda mpaka huko Sidratul Muntaha huko na karudi, bado lile joto halijapotea. Wao walikuwa wakitumia masiku mengi kutoka pale Makka kwenda mpaka Palestine, Baitul Maqdis. Kwa kumbe uwezo wa kwenda pale walikuwa wanao, isipokuwa kwa muda aliyoutumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao walishindwa kuutumia muda kama ule. Lakini katika Mi'raji, Quraishi yupi ambaye aliweza kwenda? Alikuwa na uwezo wa kwenda. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi asubuhi ile akiwa katika nawadi Quraishi, katika yale mabaraza ya Makuraishi, katika vile vikao vya Makuraishi, hakuwaambia nimekwenda mpaka mbinguni, au aliwaambia hivi? Aliwaambia nimekwenda mpaka Baitul Maqdis. Abu Bakar ndiye aliyethibitisha, akasema Rasulullah hata akisema amekwenda zaidi ya hapo mimi nitaamini. Lakini aliona nikiwaambia huko mbinguni, kwa kuwa hakuna ambaye amewahi kwenda, hawatanielewa hawa. Niwaambie tu pale ambapo wao wamewahi kufika, na ili wakitaka pia vitu niwatajie, nitawatajia na wao watasadikisha. Sasa wakitaka vitu vya mbinguni wala vitu vyao. Idhan al-Isra ni rihlatun ardhiyya wa intiqal al-azim bilqiyas ila ma'rufat an-nas alladhi hadatha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa mu'jizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na kisa hiki cha Isra Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'an katika aya ambazo Mwalimu Abdul Malik amezisoma, Suratul Isra sura ya 17, asema Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladhi subhanalladhi subhana kalimatu tanzih nunazzihu Allah azza wa jalla amma la yaliqu bihi, ametakasika na maovu. Nani? Alladhi asra bi'abdihi, yule ambaye amempeleka katika baadhi ya nyakati za usiku, bi'abdihi, amempeleka mja wake.
Subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasikana maovu yule ambaye amempeleka katika baadhi ya nyakati za usiku mja wake, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka katika Masjid alharam Makka mpaka katika Masjid alaqsa Palestine, alladhi, msikiti wa Palestine ambao barakna haula, tumebariki pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ayatina, tumuonyeshe alama zetu, tumuonyeshe dalili zinazotambulisha uwezo wetu. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na yeye ni muoni, bimaana ni mwenye kusikia kila mwenye kupinga kisa hiki, na yeye ni mwenye kuona hali za huyo anayepinga kisa hiki. Maelezo ni mengi hapa, lakini kwa muda huu sidhani kama tutayamaliza. Tayib, subhana alladhi asra, fi'li yenyewe ni sara, sara bi'abdihi, ambayo imekuwa ni mutaaddi kwa la. Sasa tena a ilipokuja, manake inahitajika hii fi'li iwe ni mutaaddi kwa mafuuli wawili. Mafuuli mwingine yuko wapi? Imamu al-Atiyya katika tafsiri yake anasema katika aya hii, wal maqsud subhana alladhi asra al-malaikata bi'abdihi. Si maneno yangu, katika tafsiri ya Atiyya. Subhana alladhi asra al-malaikata bi'abdihi. Lakini wengine wanasema hii hamza iliyokuja si hamza ya mutaaddi, wasema ile sara na asra kitu kimoja, kama vile kusema bana na abana. Usiwachanganye watu. Maelezo ni mengi, inshallah ni tafsiri ya Qur'an mwezi wa Ramadhani mtaona kama Allah atatupa tawfiki. Lakini kadhalika wengine wakasema ukisema sara maanake amekwenda mwisho wa usiku. Ukisema asra kwa hamza maanake amekwenda mwanzo wa usiku. Sara mwisho wa usiku, asra mwanzo wa. Hayo ndiyo maelezo ya Isra na Miraj. Hayo ndiyo maelezo ya Isra na Miraj. Tayib, muda wangu si rafiki, niende moja kwa moja katika faida. Tumeona kwamba Isra ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika msikiti mtukufu wa Makka nyakati za usiku mpaka kwenda katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, ikiwa ni muujiza. Na Miraj tumeona kwamba ni kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupandishwa kutoka katika msikiti ule wa Baitul Maqdis kwenda mpaka alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe mtume wake. Lengo likiwa ni nini? Ni taslia, ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale ambayo yalikuwa yamempata katika amu husni na mengine. Sasa kisa hiki ndugu zangu kina ibra nyingi. Kisa hiki kina mazingatio mengi, kina mafundisho mengi. Kwa mimi ninayoyafahamu ni takriban 28, lakini nitataja mawili ama matatu sababu ya muda. Faida ya kwanza tumeipata, qad yakunu al-man'u aina al-ata, qad yakunu al-man'u aina al-ata. Inaweza ikawa kunyimwa kitu fulani na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhati ya kuwa umepewa jambo fulani na Allah.
Narudia maelezo. Faida ya kwanza tuliyoipata ni kwamba kad yakunu alman'u aina al-ata, yaweza ikawa kunyimwa jambo fulani na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhati ya kuwa umepewa jambo fulani na Allah subhanahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya da'wa zake, alipokuwa akifanya harakati zile za kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilifikia hatua qad insaddat turuq, njia zimezibika. Akienda kuwalingania baadhi ya watu, wale mushriku Quraishi wanamfuata nyuma, la tu'minuhu innahu kahinun innahu sahirun yufarriqu baina al-mar'i wa abihi, wakawa wanasema maneno kama haya. Njia zote zilikuwa zimezibika, akawa amenyimwa kule kitendo cha kuwalingania watu, akawa amenyimwa jambo lile la yeye kufanya harakati za dawa. Lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alimletea majini kumwamini Allah subhanahu, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda Taif. Lakini kadhalika jambo jingine, akawa ameandaliwa safari kama hii adhim ya Israa na Miraj, kanyimwa huku asiongee na watu, asilinganie watu, anapewa jambo jingine ambalo ni bora zaidi. Kad yakunu al-man'u aina al-ata. Lakini faida ya pili tunayojifunza katika kisa hiki, kama ambavyo tutaona mwishoni, ni manzilatu imani sahaba, daraja, nafasi za imani walizokuwa nazo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Ili tunalipata wapi? Aliporejea Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, aliposimulia kwamba nimekwenda mpaka sehemu fulani, wa kwanza kuamini alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Hapa tunajifunza nini? Imani walizokuwa nazo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, kwamba ni imani za juu, imani ambazo hatotokea yeyote akawa na imani kama zile. Tumejuaje kwamba imani ilikuwa ni kubwa? Kwani sisi hatuamini kwamba Mtume alikwenda Isra na Miraj? Na sisi tunaamini. Sasa Abu Bakar kusadikisha ndio imani yake inatuzidi. Imani ndugu zangu, al-imanu yusaddaqu bil a'mali salihah, imani huwa inasadikishwa na matendo mema. Ule mustawa wako katika utendaji matendo mema ndio wathibitisha imani ulionayo. Na ndio maana Allah subhana, baadhi ya matendo mema Allah ameita kuwa ni imani. Mtakumbuka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina, amehamia Madina, kibla kiliendelea kuwa ni kile kile, kuswali kuelekea Baitul Maqdis. Na pale Madina alielekea Baitul Maqdis takriban miezi 16 ama 17. Lakini kuna wale Waislamu ambao walikuwa katika kile kitongoji cha Quba, pana masjidi pale, kwa Masjid Quba, Mtume alijenga wakati anahamia Madina. Wale Waislamu pale walichelewa kupata taarifa ya kwamba kibla kimekwisha kubadilishwa. Waliswali takriban swala mbili ama tatu wakiwa wameelekea wapi? Baitul Maqdis. Habari inawafikia kwamba tayari kibla kimebadilishwa. Majuto yakaingia. Sasa itakuwaje swala zetu ambazo tumeswali kuelekea Baitul Maqdis? Je, swala zetu zimekuwa tena ni bure? Swala zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, imanakum ay salatakum. Kwa swala imeitwa nini? Imeitwa imani. Ila imani huwa yasadikishwa na matendo mema.
Matendo aliyokuwa akiyatenda Abu Bakar, nakumbuka katika ghazwa moja Mtume aliandaa jeshi, Jaishul Mu'sirin, jeshi la maskini, na akataka nafaka ya hilo jeshi itoke kwa matajiri wakina Abubakar na wengine. Abubakar alitoa mali yake mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amuuliza, madha abqaita ya Aba Bakar? Asema abqaitu Allah wa rasulahu. Nani aweza kutoa mali yake yote? Nani aweza kutoa mali yake nusu? Huko nusu mali, robo ya mali yake nani aweza kutoa? Matendo kama haya mema huwa yathabitisha imani walizokuwa nazo masahaba. Na ndio maana imekuja aya fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ila faida ya pili tunayojifunza hapa kwa haraka haraka ni manzila, ile nafasi, daraja ya imani walizokuwa nazo masahaba. Imani zao zilikuwa ni kubwa mno, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fawallahi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, au kama qala Rasul. Maelezo ni mengi, ishia hapa. Faida hii ya pili tunayojifunza kutokana na kisa hiki. Lakini faida ya tatu tunayojifunza katika kisa hiki ni ahamiyatu salawati khams, salawati mafruḍa, umuhimu wa swala tano fi hayati almuslim, katika maisha ya Uislamu. Ndugu zangu, tabia radhi kidogo kama nakula muda, lakini kutokana na umuhimu wa jambo hili, tafadhali tusome kidogo, lakini watu kuliko kusoma kisa chote alafu watu hawajaelewa. Ndugu zangu, swala hizi swala tano kuonyesha umuhimu wake, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekwenda kufaradhishiwa mbinguni ibadati zote maada sala, kafaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa isipokuwa swala peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhishiwa mbinguni. Lakini mwafahamu hata katika mambo ya kidola, kama pana ujumbe fulani unatakiwa ufike sehemu fulani, ujumbe wa kawaida kawaida, yatuma barua tu kwenda kule. Lakini kama ni jambo liko serious, jambo kubwa, lazima apatikane mwakilishi fulani katika nchi, aende kule akawakilisha, wazungumze na watu. Bali katika umuhimu wa swala, mpaka mtu akiwa vitani, subhanallah, mtu akiwa vitani, shekhe, risasi zalia na nini, anaambiwa wewe usiache swala, wewe kuna swala yako maalum watakiwa uswali. Bali yule maridhi, mgonjwa ambaye yuko hohe hahe taabani, haruhusiwi kuacha swala. Sasa Muislamu wa kawaida na akili zake timamu, mtu acha swala kushika swala. Bali ulama wakasema hata yule mgonjwa ambaye kalazwa hawezi kujilinda na najisi, muda wa sala umefika, hatakiwi kuacha sala eti kwa sababu hawezi kujilinda na mkojo ule haja ndogo. Aswali hivyo, fattaqullaha mastata'tum. Ahamiyatu salati fi hayati muslim. Sasa leo Waislamu wangapi shughuli zao zimekuwa ati ni nyudhuru za kuvunja swala tano. Muislamu mwanamume, midhali una akili timamu, hakuna udhuru wa kuacha swala. Pana nyudhuru za kuacha jamaa, sio kuacha swala. Mvua, wahali, matope na vitu vingine. Niingie katika faida ya mwisho, naona kwa ajili ya muda huu. Faida nyingine tunayoipata ndugu zanguni ni kwamba Muislamu unapotaka kusafiri lazima ufanye maandalizi. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajasafiri safari hii aliandaliwa.
Maandalizi wa hasatan katika safari kubwa, na hakuna safari kubwa zaidi ya hiyo iliyoko mbele yetu. Abu Dharr asema katika maneno yake, auswani khalili bi arba'i kalimati hunna ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Qala ya Aba Dharr ahkam as-safinata fa inna al-bahra amiq wastakthir az-zada fa inna as-safara tawil wa khaffif dhahraka fa inna al-'aqabata ka'udun wa akhlis al-'amala lillahi fa inna an-naqida basir. Ndugu zangu, faida ziko nyingi, faida ziko nyingi ambazo tunazipata kutokana na kisa hiki, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, insha Allah tutosheke na haya ambayo tumeyasema, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya kuwa katika mizani ya mema yetu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.